Sherehe nne ambazo zinashikana zikiwa sehemu moja. Ya kwanza ni incarnation, wakati Yesu alipokuja na kuchukua mwili wetu. That was the first miracle ever performed by God, sababu yetu. Yeye kuja kuchukua mwili wetu na kufanana na sisi. Na kwa hivyo Christmas ina mshikamano na siku ya leo. Yesu akachukua mwili akawa kama sisi. Muujiza wa pili ni huyo Yesu aliyechukua mwili, alichukua ili aweze kujitambulisha nasi na aweze kujua yule mwanadamu ambaye atamuokoa ni mambo gani anapitia. Kwa hivyo katika huo mwili akateswa, akafa na juzi alipofufuka. Muujiza wa pili, mtu aliyetoka kwa wafu akafufuka. So incarnation, resurrection, na leo huyo aliyefufuka sasa anapaa mbinguni. Imebaki moja iweze kuwa tunda moja ambalo tutapokea Pentekoste. Kwa hivyo ni Yesu akachukua mwili, Yesu akafufuka, Yesu amepaa mbinguni, na Jumapili Roho Mtakatifu akalijaza kanisa. Kwa nini Yesu anapaa mbinguni na kwa nguvu gani? Yesu anapaa mbinguni leo kwa nguvu zake binafsi. Yesu anapaa mbinguni by his own power. Ni kwa sababu gani? Yesu na Baba ni kitu kimoja. Yeye aliyeshuka toka mbinguni, yeye anayejua Baba, yeye anayefanya mapenzi tu ya Baba, yeye na Baba ni mmoja. Ikiwa unapenda Baba, unapenda Yesu. Ikiwa unapenda Yesu, unapenda Baba. Ikiwa haupendi Yesu, haupendi Baba. Na kwa hivyo Baba na Mwana ni kitu na ndiposa Jumapili atatuambia anayekuja atakuja kuwajulisha yale mimi nilikusudia muyajue. Kama vile yeye hakuja kutenda mapenzi yake, alikuja kutenda mapenzi ya yule aliyempeleka, vivyo hivyo yule atakayekuja hatatenda mapenzi yake, atakuja kutujulisha yale ambayo Baba na Mwana wangependa tujue. Na kwa hivyo Yesu anapaa kwa nguvu zake. Anapaa kivipi? Anapaa mwili na roho. Sio tu roho ya Yesu inapaa, bali leo anapopaa anapaa mwili na roho. Na ndiyo maana tunajua Yesu alikuwa Mungu na alikuwa mwanadamu. Anapaa kama Mungu na anapaa kama mwanadamu. Na kwa hivyo leo tunaweza kutofautisha kati ya kupaa mbinguni na kuinuliwa kwa Bikira Maria mbinguni. There is a difference between the ascension and the assumption of Mary. Yesu anapaa mbinguni kwa nguvu zake, lakini Maria, Eliya waliinuliwa na Mungu. Mungu anatumia nguvu zake kuwainua wateule wake. Na kwa hivyo Assumption ni Mungu anatumia nguvu zake anawainua wateule wake, lakini Yesu leo anainuliwa kwa nguvu yake binafsi, kwa sababu yeye na Baba wako pamoja. Na kwa hivyo kuinuka kwa Yesu ni muujiza ambao anautenda kwa hiari yake binafsi kama mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo Yesu anapopaa mbinguni, kama Ina umuhimu jinsi mwili wako ulivyo na umuhimu. Na ni sababu hii basi kila mmoja wetu ana wajibu wa kuupenda mwili wake, kwa sababu kumbe huo mwili pia utafufuliwa. Hii inaturudisha wapi? Hii imeturudisha kwa skuli ambayo hatukumaliza. God is good. Ikiwa Yesu leo anainuliwa mwili na roho, ni kumaanisha roho yako ni muhimu kwa Mungu, mwili wako pia ni muhimu kwa Mungu. Na kumbe Paulo anaposema miili yetu ni hekalu la Mungu, kumaanisha nini? Kumaanisha tuweze kuheshimu miili yetu, na kwa hivyo mwanadamu na miili yetu leo inapata the divine dignity. There is a dignity of our humanness. Mwili wako, mwili wangu una heshima ya kipekee kwa sababu kumbe Mungu atauinua. Na ni kweli hata roho iliyo ya muhimu zaidi imefichwa kwa huu mwili. Na huu mwili basi unakuwa nini? Unakuwa nyumba ya hiyo roho. Kwa hivyo miili yetu tunastahili kuipenda, tunastahili kuienzi, tunastahili kujua ni zawadi ya Mungu. Hii basi inabidi basi tumalize yale tuliyoanzisha. Kumbuka wakati wa Pasaka tulisema Yesu amefufuka, amefufuka mwili wake na amewatokea mitume na wamejua ni yeye kwa njia gani? Kwa ule mwili ulioteswa akawaambia, angalieni. Thomas, weka mkono wako, akaguza mwili wake. Alipofufuka alikuja na kuambia, mna kitu cha kukula? Na wakakula pamoja. Roho haikuli, si ni kweli? Ile inakula ni mwili. Kwa hivyo Yesu alifufuka pamoja na mwili, na kwa hivyo kumbe sio tu kufufuka, pia miili yetu itapaa mbinguni. Lakini ingawa tutapewa miili mitukufu, lakini huo mwili will have the identity. Nakumbuka tulianza majadiliano haya wakati tulipoambiwa na Thomas wa Aquino umuhimu wa mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Na hatukumaliza wazo hilo. Sasa leo lazima tufunge hiyo skuli kwa sababu Sunday tunaingia semesta mpya. Baada ya Pentekoste tunarudi kipindi cha kawaida, bado tuko kipindi cha ufufuko. Sunday kanisa linazaliwa na tunapokea nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, the Holy Spirit, ambaye sasa Baba atakamilika na atafanya kazi. Amekuwa akifanya kazi katika Utatu Mtakatifu. Ikiwa mwili basi ni wa muhimu, basi tukumbuke maneno haya ya mwisho. Msifu Yesu Kristo. Na ninajua tutakapofika mbinguni lazima tutaulizwa, sababu leo nimewaambia hadharani. Tulisema Mtakatifu Tomaso wa Aquino anatukumbusha mambo saba kuhusu miili yetu na ufufuko. Kama tungekumbuka gumbaro ya kwanza, tulisema kila mtu atafufuka in the original identity. God is good. Tukaambiwa kwamba tutafufuka na kila kitu tulicho nacho. Hakuna kitu kitapotea ambacho Mungu alikupa. Hata ingawa daktari alitoa zingine, tutarudishiwa. Mungu ni mwema. We shall have a perfect body. We shall have a pure body because we shall live the fulfillment of God. Licha ya kwamba sababu ya madhara ama kwa sababu ya accident tulipoteza sehemu fulani ya mwili, tutarudishiwa mwili mzima. Integrity of our bodies. The qualities of our body, tutafufuka na mwili wa ujana. Tutafufuka.